Sasa bado tunaangalia hili neno CORONA, tuangalie jina tena hili neno, jina lenyewe. Nimesema tutakuja kueleza 19. Kwa nini 19? Bado tuko tunaliangalia jina CORONA. Jina CORONA. Ukiandika CORONA hivi kwa kirefu, sawa, CORONA. Hizi herufi CORONA ziko sita. Ziko sita hizi CORONA ziko sita. Lakini C ni herufi ya tatu, A B C, yani ni herufi ya tatu. O ni herufi ya 15. R ni herufi ya 18. O ni ya 15, N ni ya 14, A ni herufi ya kwanza. Ukizijumlisha hizi namba unapata 66. Kwa hiyo maana yake CORONA, CORONA sasa, yani kicoded language, kibinary, kicoded language wenyewe waliotengeneza ni hawa jamaa ambao ni 666. Sasa fungua Ufunuo 13. Ufunuo 13 mstari wa 18. Unasema hapa ndipo penye hekima. Hapa kwenye CORONA hapa ndipo penye nini? Hekima. Yeye aliye na akili na ihesabu hesabu ya mnyama huyo. Huyu ni mnyama, ndio kaandika hii CORONA, ndio katengeneza, ni mnyama, utawala mpya huu. Hawa wanaotengeneza ni wale wanaotengeneza New World Order, Illuminati Family, Freemason, ndio wametengeneza CORONA hii. Gogu na Magogu ndio wametengeneza hii. Kwa sababu gani? Yesu hapa anatuambia hapa ndipo penye hekima. Hii ni hekima tupu. Yeye aliye na akili. Watu wenye akili mnanielewa. Achana na watu wanaoongeaongea pumba saizi. Wewe achana nao. Wewe achana nao, usigombane na mtu. Wewe sikiliza ninachokuambia ufuate. Usigombane na mtu. Na aihesabu hesabu ya mnyama huyu, maana ni hesabu ya kibinadamu. Hizi ni hesabu za kibinadamu. Yaani uhitaji sijui nini. Hii CORONA ni mambo ya kibinadamu. Wametengeneza wanadamu, na wanadamu wenye nuru ya Mungu watagundua kwamba nani amefanya hivi. Na hesabu yake ni 666. CORONA ni 666. Sasa huyu ni Antichrist, ndio katengeneza hii kitu, ni Masihi Dajjal. Kwa Waislamu labda kuna mtu anasema ni Biblia hiyo. Je, kwenye Qur'ani? Qur'ani, ndani ya Qur'ani sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema man hafidha 10 aya min awali surati al-Kahf usma min fitnati al-Masihi Dajjal, atakayehifadhi aya 10 za mwanzo za surati al-Kahf, Mwenyezi Mungu atamponyesha na mtihani wa Masihi Dajjal. Kwa hivyo Masihi Dajjal, tiba ya Waislamu kupona mtihani wa Masihi Dajjal ambao ndio huu CORONA, ni surati al-Kahf. Ndio ina maelekezo yote ufanyeje kabla msikiti na makanisa na hija hizi vimefungwa na misikiti inaenda kufungwa na makanisa yanaenda kufungwa. Ufanyeje? Yaani Tanzania tunasubiri kidogo, bado muda kidogo, vitafungwa tu. Yaani hata Tanzania misikiti na makanisa vitafungwa, utake usitake. Hivi vitu yani vilitabiriwa vitatokea. Kwa hiyo hata misikiti na Tanzania siku zinakuja tu utafungwa tu, misikiti na makanisa vitafungwa. Sasa ndani ya surati al-Kahf sura ya 18 ndio nuru ya kumponyesha mtu wa Mungu mtihani wa Masihi Dajjal. Kwa sababu surati al-Kahf ni 18, 18 ni 666. Lakini surati al-Kahf ina aya 110. Surati al-Kahf ina aya 110. Kwa watu waliosoma kompyuta, kwa watu waliosoma kompyuta. Kwa ndio maana Biblia inasema ni hesabu za kibinadamu. 110 hii ni binary number ambayo kwa lugha kwa baina kwa namba za kawaida ni namba 6. Ni CORONA 1 2 3 4 5 6, hii 6 hii ndio 110. Idadi ya aya za surati al-Kahf ni 6. Sasa msiponisikiliza nyie mnaingia motoni, mimi nawaambieni. Nyie Waislamu kaeni kuniona mimi sifai, mnaingia motoni.
Yaani nyote mnachukuliwa na Masihi Dajjali. Mnaoendelea kuniona mi fara, mi mjinga, sio ninachoongea hamkielewi. Subirini, fatarabasu. Qurani inasema ndani ya Surati al-Bakara, liko jambo ukaliona ni shari, kumbe ni kheri kwako. Kuna jambo ukaliona ni kheri, kumbe ni shari kwako. Nyie mnaniona mimi.